Life Fitness.
Ngumi za namna gani? Ni staili gani ambayo umecheza nayo hii leo?
E bwana, hizo ngumi za marolilo, kwa sababu yule nilikuwa nataka nimpige ngumi mchomoko, lakini kamuona kwa sababu kaja kichwa kichwa anashobokea dundo lisiyomvaa, nikaona nimpe spin yake ya design yake ile inaitwa papaso mdunduto.
Papaso?
Papaso mdunduto ndio ngumi alokutana ule bondia.
Ndio.
Kesho kimwambia andae pambano na Karim Mandonga, akishobokea ule mamake kweli kamtuma kazi.
Mandonga, muonekano umebadilika, umekuja kivingine, raundi tatu umescore.
E bwana, Mandonga ni mtu kazi, yani mtu wa kazi. Kazi iliyoahidiwa milioni nipo, kazi iliyoahidiwa hela nipo, na sina masuala ya kukwepesha. Kwanza leo nilifurahi sana pambano la leo kwa sababu nimekaa na confidence yangu niuma pambano hilo linanikosa, nikasema haitowezekana. Ila wakasema Mandonga mtu kazi, wewe tulia, pambano lako utapata. Na kweli nakuja kuvaa glavu, naambiwa unacheza pambano lako, nikasema Mungu wewe, hakuna anachotaka Mandonga mtu kazi kama hicho ulichonijalia kwenye dunia. Umenipa viungo na leo umenipa pambano, nitakupigia mtu mpaka atanielewa.
Mandonga, nini kimekukuta hapa?
Ile ilikuwa ni staili gani?
Nini kimekukuta hapa?
Ile style ni ya ngumi mchomoko, yani ngumi mchomoko nadhani.
Kuchanganya miguu.
Ile sprint style ambayo Mandonga sprint style, yani ile imezaliwa kutoka kwa Mayweather, yani sprint style.
Sprint imetoka wapi? Nchi gani ile? Mayweather huyu huyu.
Mayweather huyu wa Marekani ni Mayweather, mimi kama blaza mshikaji.
Mandonga mtukazi, nijibu hapa, umefanya nini?
Yeah.
Kimekukuta nini?
Yani hapo sikufanya nini? Wanasema hivi, mwanajeshi ukiingia vitani kuna misukosuko ya vita. Kwa hiyo misukosuko ya vita inawezekana hapa nikawa nimepigwa ngumi, nikawa nimepigwa kipepsi au nimepigwa kichwa.
Na ujue umepigwa nini?
Haijalishi kwa maana niko kazini, nimekutana na ajali kazini, hiyo kwa Mandonga oya oya. Ila sasa muulize huyo alokutana na Mandonga mtu kazi.
Raundi ya nne umekumbatia sana.
Ya asa muulize huyo raundi ya 4, je, nani kamvamia mwenzie kwenye mwili?
Life Fitness.
Pambano hili limevunjika, rais amelifuta, halipo. Matokeo haya wewe umeyapokeaje?
Mandonga hana noma, kwa sababu hapa nilipo jue kama niko jikoni niko na boost mashine yangu. Yaani kesho akishoboka mwingine ni ngumi mchomoko tu.
Chuma kinachemka.
Nia yako ya kumtaka Dullah Mbabe bado ipo?
Yaani bado yuko pale pale Mandonga.
Kwa nini unamtaka yeye?
Dula Pazi ana maneno mengi msalamu yule. Na yule daraja la kuvushia watu mtoni. Ana uwezo wa kuvumilia mishindo. Sawa.
Dullah Mbabe huyu
Huyu Dula Mbabe unamjua wewe msalamu.
hana uwezo wa kuvumilia.
Ana uwezo wa kuvumilia mishindo. Na ndio maana akiambiwa na Mandonga mtu kazi anakimbia. Yule apewe milioni 10, mimi nipewe milioni 3.
Fresh.
Hata kesho niko tayari.
Yeye milioni 10, wewe fresh.
Mimi milioni 3. Milioni 3 niko.
Ila unamtaka Dula
Abdalla Pazi anajua Mandonga mtu kazi. Eh bwana.
mtaalamu na maneno.
Eh bwana, mimi nina panchi mwanangu.
Acha.
Huyu mwenyewe dogo aloshobokea mdundo huu. Kasikia panchi yangu. Ukimwambia udiana na Mandonga hataki tena huyo.
Kabisa.
Ile punch inaitwaje ulopiga?
Nimekwambiaje?
Ile punch inaitwaje?
Hiyo inaitwa stopper punch.
Stopa.
Stopper punch.
Inasimamisha.
Yani huyo bondia alokutana naye anajua maana stopper punch ni nini. Sio huyo tu.
Sisi ambao tuelewi tuambie ni nini maana.
Yaani stopper punch ni ngumi ina power afu inastopisha biti. Ukipigwa ngumi kama vile umepigwa ganzi yani. Ndio maana yule bondia alikuwa anapoteza mwelekeo. Kwa hiyo nachomwahidi mimi hapa, kama yeye mtoto wa Kitanga, basi ajue mimi ndo msigara niloleta Kiswahili Tanzania. Yaani Kiswahili fasaha nimeleta mimi Tanzania.
Mashabiki huko mitandaoni wanatamani sana kusikia maneno yako. Ongea nao.
Na mimi hapa Mandonga mtu kazi najitamba hivi, sio bondia niloanza ngumi kama hao unaona mandazi hao. Hao mandazi kwangu.
Sawa.
Mimi nimeanza ngumi kabla ya Cheka, mimi nimeanza ngumi kabla ya Kiduku, unamjua wewe.
Wanasema umri umeenda sasa hivi Mandonga, acha ngumi, acha kupigana.
Na ndio nawapiga na umri huo huo. Wewe ulimuona mwenye umri gani kama Mandonga? Ana bado yuko fiti. Anaweza kumpiga mtu ngumi analewa. Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Mimi sina starehe ya mapenzi wala pombe.
Mandonga, pambano hili limeisha, tulikuwa na kauli mbiu yetu ile. Hebu tukumbushe na tuambie, pambano lijalo tutegemee kauli mbiu gani?
Hii slogan ya pambano. Mapambano yangu yalikuwa mengi Dar es Salaam.
Ndio.
Pambano la kwanza la Mama Samia sensa.
Ndio.
Kakutana na bondia mmoja kapigwa ngumi ya kuhesabiwa sensa.
Ndio.
Pambano la pili nimekutana na mtu mmoja anaitwa yuko Kigoma huko, anaitwa Soti Mdudu.
Ndio. Ndio, kafanya balaa.
Yule yani yule Soti Mdudu kapigwa ngumi kama ngoma.
Ndio. Ndio.
Huyu bondia watatu kashobokea rundo, anaitwa Usalimu.
Ndio.
Huyu kakutana na ngumi mchomoko mpaka amwana.
Yaani
Ukimwambia
Mandonga, ulimaanisha nini ulivyosema nikimpiga, nikipigwa kama nimempiga na nikimpiga kama nimempiga tu?
kama kakuibia mkeo.
yani maana yake inamaanisha nini? Yani ukinipiga kama nimekupiga na nikikupiga nimekupiga. Kwa sababu gani? Mandonga ni mvumilivu na bondia pekee na alopenda mchezo wa ngumi. Kwa hiyo mimi boxing nimependa kutoka rohoni kama nimezaliwa nayo vile. Ukinipiga mimi usidanganye kama umenipiga. Kaa ujadiliane na akili yako. Kesho nikutana tena nitakufanya kitu kibaya.
Sasa ile inaitwaje ile?
Hii ya leo ni ile ngumi mchomoko nilokuambia. Ngumi mchomoko haina grade.
Kwa umepigwa ama umempiga.
Akasikia ndimu yake habari ya mjini Mandonga mtu kazi. Hata wewe mtazamaji au tuseme hivi mwandishi wa habari unajua Mandonga katoka kufanya nini? Je, ulivyoona wewe nimeshindwa nimeshinda.
Hatujui master.
Na kama hujui basi ujue Mandonga mtu kazi, salamu ya mjini anaacha hiyo. Ni kipigo kwa yote anayotokea mbele. Na kama anaweza muoji yule, mwambie hivi, unataka urudie na Mandonga hata kesho kama ana hamu tena.
Asante sana master.
Mandonga ni bosi. Mandonga ni bosi.
Salimu we.
Sasa hivi ni wakati wa kuchukua chukua hela tu.
Yeah.
Salimu, Mandonga huyu.
Kwa hiyo mimi hapa siri na ngumi jadi kaka.
Mandonga anasema
Salimu, Mandonga amesema amekupiga ngumi inaitwa stopper punch, stopper punch.
Mimi sina mazoezi, napiga tu hawa.
Mwongo.
Mandonga karibu.
Mandonga huyu hapa anasema amekupiga stopper punch ngumi ya
Mwongo. Mimi na yeye nani kamuka?
kafanyaje?
Mimi na yeye nani kamuka?
Kavuka ba kuvimba.
Kuvimba.
Kwa Mandonga, wewe na yeye wewe ndio umevimba.
Yaani Mandonga mtu kazi, sio mtu wa kuangalia kuvimba. Mwambie yeye Salimu, je, hii kaionaje hiyo ngoma? Akaenda kwa anaota huyo, anajua kama kutaka mtu gani.
Mimi hapana, hizi changamoto kama hizi nazikuta. Yeah.
Raundi tatu za kwanza unaonekana kama umezidiwa hivi.
Raundi mbili, raundi mbili. Alikuwa anamsoma mchezo. Huyu mkubwa alafu isitoshe kanzidi weight.
Ulikuwa unasoma mchezo.
Kwa hiyo mimi nilipambana, sikutaka livunjike ili muoneshe uwezo. Au sio? Yeah. Kuniwazidi weight siwezi mimi nikalivunja pambano lililoandaliwa.
Mandonga anajitetea.
Yeah. Sasa nakupa moja hiyo.
Nipe nipe.
Hiyo moja ya kigeni sana.
Ya kigeni.
Nilikuja na See Never Die and Man Don't Cry, mwanaume alina bali haikauki. Nikaja na ngumi mchomoko. Nani? Nitawapiga ngumi kama ngoma. Hiyo kakutana na Soti Mdudu Kigoma. Nimekarudi nikasema hivi, wanapigwa ngumi mchomoko. Sasa hivi kaka, hiyo habari ya mjini. Sasa hivi nakuja na slogan nyingine we. Watu kama hao wanakutana ngumi mdundulo. Hiyo ngumi mdundulo, hiyo mdundulo, hao wanapigika kila muda, hawajajua wanapigwaje na Mandonga mtu kazi.
Ngumi mdundulo. Mdundulo nini? Refa akichelewa.
Yaani anamkuta amekufa huyo.
Nikushukuru Mandonga.
Asante sana Mandonga.
Nashukuru sana media.
Umesikia maneno haya?
Mimi kawaida kuzungumza mwana Mandonga. Lakini Mandonga kati ya akili. Kwa sababu mimi ngumi zangu ujue ni za mauti. Ya, za mauti. Yeye amshukuru refa. Ndio maana cha Urembo Palasa yeye ni rais wa ngumi.
Pambano limefutwa, ulitegemea?
Yeah. Kutegemea ni sheria zinazotumika kuona cha Urembo Palasa.
Unamtaka tena Mandonga, anasema hata kesho asubuhi bure anakubali.
Na mimi hata sasa hivi nampiga.
Mandonga, unamsikia?
Hata sasa hivi Mandonga, hata sasa hivi.
Yesu anasema asubuhi, Yesu sasa hivi.
Nimekuambiaje? Nimekuambiaje chama cha ngumi kustopisha ngumi hiyo? Wameona kesho mkuta bwana ndugu yangu Salim. Mtoto akitaka mzee wa Baikoko tu. Anamjua Mandonga mtu kazi, Mluguru wa Luguru. Habari ya mjini Mall Town. Umeelewa? Kwa cha kusema waandishi wa habari, Mungu awabariki na mtufuatilie sana mabondia.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.